Wachokonozi.
Kwa nini nchi yetu wamewekeza pesa nyingi kwa watu waliosoma sayansi, wakati sijaona wakizindua gari, sijaona hata wakizindua bomu?
Mm.
Wangewekeza pesa nyingi kwa watu kujifunza somo la uraia.
Ulinzi na usalama.
Waelewe uraia, waelewe utimamu, jinsi ambavyo wanaweza kuwa watu timamu nje ya uhalifu.
Mm. Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo nchi ingewekeza.
Kuliko sayansi ile, in fact ile sio sayansi, ni sanaa.
Yeah. Sio sayansi, ile ni sanaa. Yeah.
Tena ni notes tu ambazo hata hazina not applicable.
Yes. Ni sanaa. Oh, waliosoma sayansi wanapata mkopo wa 100%.
Ili iweje?
Wakishapata 100, what next?
Wamebuni nini baada ya sayansi?
Mbona wakimaliza chuo wapi mkopo wa 100% wafungue viwanda?
Nothing.
Mbona MASOUD KIPANYA hajapewa mkopo wa 100% atengeneze magari? Si naye anafanya sayansi?
Tena ni zaidi ya sayansi,
Mbona yeye anafanya sayansi?
ni practically.
Mbona hapewi?
Hmm?
Hii inaweza nikawa msemaji wake MASOUD KIPANYA.
Kama tu wanafunzi wa chuo wanaodaiwa wanasoma sayansi wanapata mkopo 100%.
100%.
Leo MASOUD KIPANYA
Anatengeneza gari. Mbona hapewi mkopo 100%?
na serikali
Analia tu, sijui nataka nipate share na mabenki, sijui, tunataka wanaosapoti wanafunzi wa vyuo vikuu kusoma sayansi kwa mkopo wa 100% wampe MASOUD KIPANYA 100% ya capital azalishe magari.
ndio maana yake
Maana yale magari sio yake. MASOUD KIPANYA hata kuwa hapa miaka 200 ijayo.
ni magari yetu na ni logo ya nchi.
Ni magari ya nchi. Na kampuni haitakuwa yake, itakuwa public company, labda kama ana hizo ndoto.
Ah,
Yes. Umenipata? Kwa hiyo sio magari yake, ni magari yetu.
okay.
Kwa hiyo kama taifa ilitakiwa hata soko la hisa Dar es Salaam limperembe aanze kuuza hisa public haraka sana ili kampuni ikue kwa haraka.
Tulikuwa tu, kabisa tununue hisa pale, tununue hisa chap, tumpe hela.
Tununue hisa chapu tumpe capital. Tununue hisa chapu, si wengine tuko tayari. Tununue hisa chapu, aweke kampuni yake public, sijui KP Motors ikae public, soko la hisa tununue hisa apate mtaji, tuzalishe magari tuuze kama taifa.
Watu, kampuni yetu kama Tanzania,
Sio yake, yeye ni mwanzilishi tu, sio yake, ni yetu.
hiyo ni yetu,
Maana huwezi kusema Toyota ni kampuni ya Toyota, ni kampuni ya Japan.
wala sio ya Toyota muhusika huyo.
Sio Toyota. Yaani unajua kuna stage ukiwaza ndoto ni zako. Kuna stage ndoto zikivuka sio zako tena.
Ni za nchi.
Ni za nchi.
Kwa hiyo kwa serikali makini ambayo inatamani investment kubwa kwa nchi yake, KP Motors ni kitu cha nchi,
Yes. Yes. Sio cha MASOUD KIPANYA, yule ameota ndoto tu.
sio cha MASOUD KIPANYA.
Kazi yetu sisi tuliobaki ni kuendeleza ndoto.
Se?
That's why nilikwambia siku ile kwenye lile tamasha la Land Rover Festival.
Mm.
Nilikwambia kwamba sawa, tamasha limefanyika, ni kubwa.
Mm.
Kwa hivyo ni kubwa, lakini ni kubwa kivipi?
Ni kubwa. Mm.
Land Rover sio magari yetu.
Mm, mm, mm.
Sawa?
Mm.
Tumetengeneza ndio imemarket mkoa wa Arusha and so forth, si ndio?
Mm, mm, mm.
Lakini Land Rover sio magari yetu.
Ni brand ya watu wengine.
Ni brand ya watu wengine.
Sasa hebu assume miaka
Sasa kwa nini tusifanye maonesho ya magari ya MASOUD KIPANYA?
KP Motors.
Watu wote wanaofika pale wa donate 10,000 10,000 au 20,000 20,000 au laki laki imboost kwenye capital. Si nchi ya amani na upendo?
Mm, mm.
Upendo wetu uko wapi? Siku akifa tupeleke maua na kupiga mapicha.
Ni upumbavu.
Sio pumbavu tu, ule ni unani wewe. Hilo neno lingine watamalizia wenyewe. Linaishia na e mwishoni. Kwa hiyo ilitakiwa ili tamasha ambayo tumefanya tufanye kwenye magari ya MASOUD KIPANYA.
Mm. Leo magari ya MASOUD KIPANYA yao yametapakaa pale.
Hata kama ni mawili, wote twende tuyaone, bwana Mtanzania wa kwanza kutengeneza gari na kuliweka public.
Gari.
Au basi tuseme jamani, wabunifu wa magari Tanzania, njoeni na magari yenu, tuwe na hilo tamasha pia basi.
Mm.
Umeona? Sasa hapo ndo unasema kweli nchi ina support science.
Mm.
Sasa una support science kwa kuwapa watu mkopo wa 100% vilaza tu, wanaenda kulala mabwenini huko na kuangalia movie kwenye laptop.
Sio sayansi.
Unampa mkopo wa 100% kilaza, si tumwaona huko vyuo. Kazi yao ni kulewa tu.
Na tumesoma nao of course.
Kazi yao ni kulewa tu. Hamna sayansi wanayosoma.
Kwa kama nchi inabidi ifanye tathmini.
Hey,
Sio ni serikali, sio ni nchi, I don't know. Serikali ifanye tathmini.
nchi ifanye tathmini.
Ni nchi.
Mimi kama msemaji na mwanasheria wa kujitegemea wa ndugu MASOUD KIPANYA, ile mikopo nasema, ile mikopo wanapewa wanavyuo wanaosoma sayansi, apewe MASOUD KIPANYA.
Mm. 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 Ndio. Na watu waliofanana na hao na yeye.
Na watu wanaofanana na yeye, wanaotengeneza vitu vya kisayansi. Hawa wengine waache wapambane na wazazi wao. Maana wakati wanazaliana huko hawakwenda serikalini kuambia sasa tunazaa mwanasayansi ajaye.
Ah.
Umeona bwana?
Kwa kweli hiyo kitu
Yeah. Ndugu Masudi, popote ulipo, mimi ni msemaji wako wa kujitegemea. Mimi sio chawa. Maana sina hiyo level ya kuwa chawa, ila wewe una akili timamu, ukiona video hii utaelewa nini ninasema.
Kwa hiyo tunaongea kwa maslahi ya taifa, sio maslahi ya mtu
Yes. Kwa maslahi ya taifa, Masudi Kipanya apewe pesa zote za watu wanaosoma sayansi kutoka vyuo, wale wapewe asilimia 40 40, zinazobaki wapewe
kutoka chuo huko. 60 iende kwa Masudi Kipanya.
Masudi Kipanya. Alafu lile tamasha ambalo lilifanyika huko mjini Arusha lifanyike tena, watu kama Masudi Kipanya waitwe pale twende kuona magari yao.
Na wanaofanana yeye.
Yes, alafu DSE, Dar es Salaam Stock of Exchange, kama Masudi Kipanya hataki kuandikisha kampuni yake kwenye soko la hisa, muandikisheni kwa nguvu.
Ha? Emrudia hiyo.
Kama hataki kuandikisha kampuni yake kwenye soko la hisa, muandikisheni kwa nguvu.
Kwa nini?
Tununue share kampuni ikue haraka, asitegemee mikopo ya mabenki, maana benki zile sio pesa zao, ni pesa za wateja.
Aise?
Kwa hiyo usihangaike na mtu ambaye anashika pesa za mtu. Nenda kwa mtu mwenye pesa direct.
Labda sijajua sasa challenge nyingine.
Yeah.
Je, Masudi Kipanya ana mindset ya kuuza share?
Hata kama ana ndo tumempa. Ndo tumempa. Alafu na lazima Masudi Kipanya aelewe kwamba kuna stage ukifika kwenye maisha, ndoto sio yako, ndoto ni ya watu. Na ndio maana nawaambia watu mara nyingi kwamba, na kitu kingine ambacho nakiona kitakwamisha dream ya Masudi Kipanya. Masudi Kipanya watu wengi, ndio maana nasema mara nyingi kwamba kuna level kwenye maisha ukifika, dini sio kitu chako, unatakiwa uachane nacho.
Kwa nini?
Sio, umenielewa?
Kwa nini?
Kwa sababu ninachoelewa mimi, Masudi Kipanya anajipambanua kama Muislamu, ila nina hakika kuna Waislamu hawezi kununua gari ya Masudi Kipanya.
Ndio. Tena sio mmoja.
Maana watajiseme, si nimeshawasikia wengi tu, anajidai yule. Si umenipata? Nimeshawasikia baadhi, ila ni Waislamu wenzake hawawezi nunua. Na Wakristo ambao wamelishwa matango pori kuhusu Waislamu hawawezi nunua gari ya Masudi Kipanya, maana watasema yule Muislamu tunamtajirisha Muislamu. Kwa tayari business imefeli.
Aise?
Wapi umesikia Elon Musk amepambanua dini yake?
Hana dini.
Hana dini, kwa sababu kuna stage ukifika hivyo vitu ni vitu vyako personal, hatakiwi mtu kujua.
Kwamba wewe ni wa dini gani?
Kwa hiyo ingekuwa mimi Masudi Kipanya kabla sijaanza magari ningejitokeza nikasema jamani, kuanzia leo sina dini yoyote.
Sina dini.
Ili nipate wateja.
Labda akiwa na chama inaweza ikawa shida.
Hata chama imsaidii, maana unakuwa na chama cha kazi gani? Yaani kuna stage kwenye maisha vitu vingine hutakiwi kuwa navyo.
Dini, chama, nini?
Dini, chama, vya nini?
Fuatilia njozi yako.
We kamilisha mission yako kwenye jukwaa, ukimaliza muda wako ukiisha, pazia lifunguke upite hivi.
Kwa hiyo tunarudia kusema KP Motors sio kampuni ya Masudi.
Yeah. Sio kampuni ya Masudi, ni ya Waafrika.
Ni kampuni yetu Tanzania, tena ya Waafrika.
Yaani mimi natoa wito kama Dar es Salaam Stock of Exchange Masudi Kipanya hajapeleka hiyo kampuni, waende wamshike kwa nguvu, waiweke pale, tununue share.
Okay.
Sio yake, ndoto imeshavuka, ni yetu.
Ni hiyo ni yetu.
Hiyo ni kitu kingine. Alafu kwa hiyo hiyo idea ambayo ya festival ya magari ilifanyika huko Arusha, na sasa hii nimpe Masudi Kipanya nyingine. Unapouza kitu lazima uwe na, tunasema you must have a story to tell and a product to sell. Lazima uwe na hadithi ya kusimulia na bidhaa ya kuuza. Umenipata? Kwa hiyo kwa story ambayo nimeisikia Masudi Kipanya akizungumza kuhusu magari yake, sijui mapinduzi ya Kiafrika and so ile story haiuzi.
Hiyo bado sio story.
It's not a story.
It's not a story.
Yes. Kwa lazima Masudi Kipanya aje na story ya kuuza yale magari. Anaweza hiyo story akaifanya akaiweka mtoto wake ndiye akawa story kwamba inspiration imetoka kwake wherever.
Kwenye kufanya kitu kiende viral na kikubalike, kunatakiwa kuwe na pande mbili.
Yes. Yeah. Yes.
To have
You must have a story to tell and a product to sell. Ili uuze lazima uwe good storyteller, na nikiangalia Masudi Kipanya naona siku hizi sio storyteller. No. Mimi ningemshauri Masudi Kipanya vitu kadhaa. Kwanza nimeshaishauri serikali. Hela zote wanaopewa wanachuo wanasoma sayansi apewe Masudi Kipanya.
Kwa asilimia kadhaa, asilimia 60.
Hata yote, kwani wanasoma sayansi ya kazi gani? Hamna wanachotusaidia kama nchi.
Ndio, ndio.
Umeona? Apewe Masudi Kipanya.
Na wenzake wanaofanana na yeye.
That's na wenzake. That's number one. Number two, yafanyike maonesho ya creators wa vitu kama hivyo nchi nzima. Waje.
Tuipe jina hiyo.
Tuingie kwa viingilio tuwasapoti.
Okay.
Kingine, watu kama Masudi kampuni zao waziweke ni public, maana ndoto kuna muda ikifika sio zako, ni za watu. Ndio maana inaitwa wachokonozi, sio mchokonozi.
Okay. Ni wachokonozi.
Sio, umenipata vizuri? Yes. Sasa hiyo
Na ndio maana hatujakaa kuelezea mambo yetu wenyewe na ya nchi.
tunaeleza mambo ya watu, sio yetu.
Sijui umenipata, mambo yetu unaweza ukajielezea mwenyewe hata bafuni. Sio lazima ueleze ni public.
Mm. Mm.
Sijui umenipata?
Naam, naam, naam.
Alafu lazima ajue kwamba kampuni ni ya watu. Kwa kule DSE ilitakiwa kampuni iingie tayari watu wanunue share.
Mhm. Utunue share chap.
Chap ili kumboost, asitegemee mabenki kumpa mikopo, maana mabenki hayana hela zao.
Ni hela za watu zile.
Pesa ni za wanahisa na za wateja. Sasa benki gani inampa mkopo wa kuzalisha gari? Bado hii nikiangalia benki zetu sioni watu wenye hayo maono.
Mm.
Kikubwa tu ni kwamba aende kwenye soko la hisa, aweke kampuni, tununue shares.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Naam, naam.
Hiyo ni nyingine. Alafu kingine lazima atafute story.
Mm.
Kelele, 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 kelele.
Kelele, kelele, kelele. Kelele.
Shh. Kingine lazima mtafute story.
Ehe. Mhm.
Unaona, atafute story ya kusimulia.
Mhm.
Maana nikiangalia mimi sioni kama ana story. Lazima awe na story ya kusimulia na product ya kuuza.
Mm. Mm.
Kwa Masudi ile story yake anayosema sijui inspirational, sijui ya mapinduzi ya Kiafrika na nini, bado sio story ya kuuza magari.
Anatakiwa kuwe
Either amfanye mtoto wake yule wanasema ametangulia mbele za haki kuwa story behind kuuza magari, au hii ni idea sasa anampa Masudi, aamue kurejesha Maisha Plus.
Malcolm. Mm. Mhm. Ehe. Ehe.
Sio umenipata?
Ndio.
Alafu Maisha Plus hiyo aite tu watu wataalamu wa mechanics.
Ehe. Ehe.
Sio umenipata?
Naam, naam, naam.
Waje watengeneze gari yake ya KP, washindane kutengeneza gari yake ikiwa live.
Mm. Ikiwa live.
Hiyo story itauza. Ndio atakuwa amesema sasa mapinduzi ya Waafrika, kwamba Waafrika waje sehemu mbalimbali kubuni ile gari na kuifanya itoke kupitia Maisha Plus, maana tayari ana platform.
Mm. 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 Of course.
Anaweza kutumia, hiyo ni fikra zangu, anaweza kutumia platform ya Maisha Plus akaita mechanicals, watu wa umeme, watu wote wanaodili na mambo ya magari, ndio wakaja kushindana pale, vijana wadogo.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Unajua vijana wadogo wakiwa under, yani vijana wadogo lakini wanafanya mambo makubwa itavuta.
Yes. Yes, kwa sababu vijana bado wana creativity.
Mhm.
Nimeona vijana huko Ghana, Cameroon wanatengeneza, Congo nimeona wanatengeneza, Nairobi nimeona vijana wawili wanatengeneza, umeona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo vijana kama wale ndio wanatakiwa kuwaita. Sasa wanakuja kwenye mashindano ya Maisha Plus kutengeneza KP Motors. Ndio kitu wanachoshindania kutengeneza.
Mm. Kwa hiyo kitu kiwe live.
Yes, wanawekwa in groups.
Mm.
Sasa kupitia Maisha Plus watu ambao wana watch ile show, hata mimi nadhani itanibidi sasa kama hiyo show itakuwepo nijikite kuangalia na mimi ili nichangie.
Mm.
Kwamba watu wanavyoangalia all over the world, ina maana wanalipia ile show kuangalia, pesa inapatikana kuendeleza capital kuzalisha magari.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni story.
Mm.
Kwa gari likitoka pale inakuwa ni gari la Kipanya lililotengenezwa na Waafrika wote.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumuuzia Mwafrika yoyote, kwa sababu Waafrika wametoka sehemu tofauti tofauti.
Mm. Okay. Tofauti. Mm.
Kinyume na hapo tutabaki tuna story. Nchi inaandaa wanasayansi lakini wanasayansi hewa.
Wanapotelea huko.
Yes.
Wengine wanaambiwa na sayansi
Maana kuna wanasayansi wangapi nchi hii na hawajazalisha hata kikombe cha umeme?
na hata wala sio
Lakini Masoud Kipanya mchora katuni amewaza gari ya umeme.
na ikatoka.
Yes. Mimi nasema hivyo kwa sababu wewe nisha kuonesha, nishabuni mashine ya kuzika watu futi 2.
Mm.
Nikapeleka kwenye taasisi moja kubwa tu mbili za serikali nchi hii.
Mm.
Wakawa wananicheka mainjinia, we ni chizi. Nani atakubali kuzikwa futi 2? Hii mashine tuletee mfano ndo tutengeneze. Baba mzee, michoro hii hapa, kitu nachotaka ni hiki. Wanataka nilete mashine special.
Unaitolea wapi?
Ni taasisi kubwa tu, siku nikichafukwa nitazitaja. Zipo na jamaa anakula mishahara na vitambe, wanajiita mainjinia wana sayansi.
I see.
Ila nimewapa concept ya mashine, maana mimi naona hatuwezi kuendelea kuzika watu futi 6, ardhi inaisha.
Mm.
Lazima tutafute namna ya kupunguza, aidha watu wachomwe au wazikwe futi 2, jeneza lisimame.
Mm. Kwa hiyo waende wamesimama kule.
Maana space ya futi 2 unaweza kuzika watu watatu kwenye futi 6.
Ah.
Yeah. Sasa ni mathematics tu. Lakini sasa unawapelekea jamaa wanacheka. Mimi mashine nimebuni. Na mimi sio mwanasayansi, tena bahati mbaya mimi sikubahatika kusoma sayansi. Physics, chemistry mimi sikusoma kabisa maishani mwangu. Nimesoma kama masomo ya kujiendeleza mwenyewe, sio ya kusoma shule.
Okay. Mm.
Maana elimu ya watu wazima hayo masomo hayakuwepo.
Mm.
Umeona bana?
Naam, naam, naam.
Yeah.
E bwana, una kitu cha mwisho? Mm.
Kitu cha mwisho labda niwapasue tu na hiki kikombe.
Ah, haya bwana. Sasa shukrani. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.